Wanasema kwamba rafiki wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe, wa tatu ni wewe, wanaofuata ni wazazi wako, mke na watoto wanakuja baadaye. Lakini vyote hivyo ni kupitia Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Na hapa niko kwenye ofisi ya KMC kwa CEO wao, kwa maana CEO wa KMC Daniel Mwakasungula kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na masuala mengi ya kimichezo. Na kumbuka hii ni Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu hayo ya kimichezo. Yapo mengi sana ya kuweza kuzungumza na Mwakasungula. Tuanzie kwanza hili. Rafiki yako wa kwanza ni Mungu. Rafiki wako wa pili ni wewe, wa tatu ni wewe, wanaofuata ni mke na watoto na marafiki wengine. Hii unaizungumziaje kwanza? Tuanzie hapo.
Hapana, kwa maisha yetu sasa, maisha ya Kiafrika huwezi kuishi pasipokuwa na marafiki. Marafiki ni watu muhimu sana kwa sababu ni watu ambao tunaishi kwa kutegemeana, na ukishajua kwamba tunategemeana basi kila kitu kinakuwa kinakwenda na namna ambavyo kinatakiwa kuende. Kwa hiyo marafiki hawezi kukwepeka, yani lazima, kwa sababu kuna namna, kuna mazingira yanatokea unakuta anayekusolve ni rafiki. Sasa unawakataje marafiki? Marafiki wapo na tunawahitaji sana marafiki kwa sababu pasipokuwa wao kuna baadhi ya vitu vyetu vinaweza visisogee, na hata wao pia pasipokuwa sisi kuna vitu vyao pia vinaweza visisogee. Kwa hiyo marafiki ni watu muhimu sana na tunawategemea sana na tunawahitaji sana.
Mtiririko ambao nimeutoa, kwa maana rafiki yako wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe, wa tatu ni wewe, anayefuata ni mama, baadaye anafuata mke na watoto. Hebu kama kuna kitu ambacho unakikosoa au una mtazamo tofauti.
Mimi siwezi kukosoa, huo ni mtazamo ambao ni wa kwako na nauheshimu kwa namna ulivyojiwekea, lakini mimi pia kwa upande wangu pia mimi na mtazamo wangu kama nilivyoelezea kwamba sisi tunaishi kwa kutegemeana. Na hakuna mtu ambaye anaishi kwa kusema mimi kila kitu nakamilisha mwenyewe. Kwa hiyo ukishajua hilo unaishi kwa kutegemeana, ndio maana unasema kwamba marafiki ni watu muhimu sana, wanatuhitaji, lakini pia sisi nao tunawahitaji marafiki.
Rafiki yako wa kwanza ni nani?
Rafiki yangu wa kwanza ni mimi mwenyewe kwanza.
Mungu ni rafiki wa ngapi kwako?
Mungu unajua yupo na tunajua hilo kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba usipomjali yule mtu wako wa karibu basi ukanithamini zaidi mimi ndio una kitu hakiko sawa kwako, kwa sababu anaye karibu naye ukishamheshimu ukampenda na kumthamini, basi na maana kule juu wewe umempenda pia na kumthamini Mwenyezi Mungu.
Rafiki yako wa pili?
Rafiki yangu wa pili ni watu wangu wote wa karibu.
Wa tatu?
Watu wangu wote wa karibu ni marafiki zangu.
Wa nne?
Watu wangu wa karibu wote marafiki zangu.
Hujamtaja mama, baba, kwa maana wazazi.
Wote hao ni watu wangu wa karibu. Siwezi kumvalue mmoja kwamba huyu yuko juu ya huyu, hapana. Ndio maana nasema watu wangu wote wa karibu, mimi ni marafiki zangu.
Kupingana kwa mitazamo sio kesi. Hicho ndicho ambacho amenikiona kwa upande wangu na amekiona kwa upande wake, lakini kwangu rafiki yangu wa kwanza ni Mungu kabla ya vitu vyote, alafu nafuata mimi na kuwa rafiki wa pili, wa tatu na wengine nafuatia, au sio? Bwana, nashukuru bwana kunikaribisha ofisini kwako kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Bwana KMC, CEO wa KMC, kwanza tuanzie kwenye historia yako, pengine watu wengi hawajakufahamu. Historia yako mpaka kufikia KMC ilianzia wapi?
Kwa maana ya upande wa mpira wa miguu ama historia yote kwa ujumla.
Tuanzie kwenye mpira wa miguu.
Kwenye mpira wa miguu, kazi yangu ya kwanza kabisa, mimi nilianza kama mchambuzi wa michezo. Ni watu ambao waliniona na wakagundua kwamba na kitu ambacho naweza nikakifanya na nikaongeza kitu kwenye ile kundi ambalo lilikuwa kwenye redio, ambapo namshukuru sana na Evans Mhando, ni mtangazaji wa TBC ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunipa mimi nafasi ya kuweza kuchambua michezo kupitia TBC. Kwa kuna kipindi cha michezo Jumapili, nadhani bado kinaendelea kile kipindi, kitakuwa kinaendelea, naamini hivyo. Na baada ya pale Evans akanisogeza kwa Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari sasa hivi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Ni mtu ambaye pia nashukuru sana kwa mchango wake, kwa sababu ndo mtu ambaye aliniona na akaniamini na akanipa nafasi kwenda kutoka TBC sasa kwenda Times FM. Ilikuwa ni sehemu kama ya maisha ambayo sasa unapiga hatua, unasogea. Na baada ya pale Times FM nikapewa ushirikiano mkubwa sana na Clifford Mario Ndimbo, akanipa guide nzuri sana, akanielekeza na kunifundisha vitu vingi mpaka pale ambapo nikawa naondoka Times naelekea Mbeya City. Kwenda Mbeya City nilienda kama Afisa habari msaidizi wa club ya Mbeya City, ambapo nilikuwa na ndugu yangu Shah Mohamed Mjanja ambaye mpaka sasa bado ni afisa habari wa klabu ya Mbeya City. Tulifanya vitu vingi sana vikubwa sana, na Mbeya City ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuanzisha ule mfumo wa kuhoji wachezaji pamoja na captain pamoja na kocha siku moja kabla ya mchezo. Ilikuwa lengo ni kutengeneza kutofautisha ile idara yetu ya habari, kuifanya iwe njia ya kurahisisha watu kufika kwa urahisi na kuweza kupata taarifa kiurahisi za klabu ya Mbeya City. Na yote ilikuwa ni kutengeneza tu ile smooth communication kati ya mashabiki, benchi la ufundi pamoja na waandishi wa habari. Kwa tukaanza program mbalimbali, tukaanza kufanya vitu vikubwa ikiwemo Mbeya City FC TV pia ilikuwepo miaka hiyo 2017 2018. Baadaye kukatokea gap kidogo kwenye klabu ya meneja wa timu alikuwa amepewa majukumu mengine, ikabidi sasa mimi niombe bwana, hebu inabidi uje ukaimu hii nafasi kwa muda mpaka pale ambapo tutapata mtu mwingine. Kwa hiyo basi mimi natumia sehemu zote mbili kwa maana ya afisa habari msaidizi wa klabu, lakini pia kaimu meneja wa timu pia nilikuwa nafanya ile kazi, ambapo baadaye akaja akatokea akapatikana meneja ambaye mpaka sasa hivi yupo Mwagane Yea, ambaye pia ni mchezaji wa klabu ya Mbeya City na ana historia kubwa sana kwenye timu ile, amefanya mambo makubwa sana kwenye klabu. Kwa hiyo nikafanya ile kazi pale kwa sehemu zote mbili, nikakuwa nikawa najifunza sasa namna gani kazi ya meneja inafanyika, lakini pia huku kwa nikiendelea kumsaidia ndugu yangu Shah Mohamed Mjanja. Nikafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, lakini pia namshukuru sana Emmanuel Kimbe ambaye pia ni mtendaji mkuu wa klabu ya Mbeya City kwa kuniamini, kwa kunipa nafasi. Nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake na aliniamini na kweli mimi sikuweza kumwangusha. Baadaye ikatokea, unajua kwenye maisha kuna unapofanya kitu sehemu fulani kuna watu wanakuona sehemu nyingine. Nikawa nimeona pia na taasisi nyingine inaitwa Project Clear, ambao Project Clear wao ndo wanasimamia mradi wa Wizara ya Afya ambao unafahamika kama Nyumba ni Choo.
Ndio.
Baadaye nikaenda zangu nyumba.
Unamuonaga sana Mrisho Mpoto pale.
Yes, balozi wa mradi ule ambao nikaenda kule nikaenda kufanya kazi, tukafanya kazi kubwa sana, tukazunguka halmashauri zote za nchi ya Tanzania na mikoa yote tumezunguka kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania watambue umuhimu na matumizi ya na ujenzi wa vyoo bora. Kweli wananchi walihamasika sana. Na sasa hivi unavyozungumza, na moja kati ya kitu ambacho kampeni ilikuwa inajisifia ama inaona kama imefanya kazi kubwa ilikuwa ni kuondoa kipindupindu nchini. Ndio maana sasa hivi hujasikia kipindupindu katika nchi ya Tanzania sasa hivi. Yote hiyo ni kazi ambayo imefanywa na kampeni ile ya Wizara ya Afya ya usafi wa mazingira maarufu kama Nyumba ni Choo. Kwa hiyo baada ya pale ndio ikatokea tena fursa nyingine, kama unafahamu kwenye maisha kwamba unapokuwa unafanya kazi sehemu moja, kuna watu wengine pia sehemu nyingine wanakuona. Nikapata nafasi ya
Kabla hujafika KMC, Dismas Ten alishawahi kupita Mbeya City, ushawahi kufanya naye kazi?
Hapana, Dismas Ten nilikuta shaondoka. Mimi wakati naenda, afisa habari alikuwa ni Dismas Ten. Alipoondoka Dismas Ten ndo akapewa Shah Mjanja. Baada ya kupewa Shah Mjanja ndo nikaitwa mimi pia niweze kumsaidia, nisaidiane naye Shah Mjanja.
Ni vitu gani ambavyo Dismas Ten wakati anafanya kazi Mbeya City alivifanya na nyinyi mkakuta kweli kuna kitu ambacho kimefanyika mkasema yes, tunapitia humu humu?
Dismas Ten alifanya vitu vikubwa sana kwenye klabu. Kwanza ali digitalize club, ilikuwa imekuja kwa kisasa zaidi. Na kama utakumbuka Mbeya City ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuwa na mobile application. Lakini pia ilikuwa klabu ya pili kuwa na tovuti, sababu ya kwanza ilikuwa ni Azam, ya pili ikaja kuwa Mbeya City kuwa na tovuti yao, lakini pia mitandao ya kijamii pia ikaanza kuonekana zaidi kwenye mitandao ya kijamii ili iweze kufikia watu wengi zaidi. Na hivyo ni vitu vikubwa ambavyo Dismas Ten alitengeneza ile misingi ambayo sisi tulikuja kufuata baadaye, tukaendeleza kile ambacho kwa yeye amekifanya.
Sasa tuje KMC. Najua ni kijana sana. Watu wengi walishtuka sana kusikia jina la Mwakasungula anapata nafasi kuwa CEO wa KMC. KMC ni timu kubwa sana. Ulikuwa mazingira gani na ulipopata taarifa, hata kama ulipigiwa simu kusikia tu unatakiwa kuwa CEO wa KMC, kwako ulikuwa na nafasi gani na ilikuchukua na wakati gani mpaka kukubali hali?
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi kwenye majira ya saa 10 hivi jioni, niko zangu tu nyumbani. Unajua weekend mtu unakuwa zako tu mapumziko na huko kufanya shughuli zako zile ndogo ndogo za nyumbani.
Nilipigiwa simu na mtangulizi wangu Walter Harrison, akaniambia bwana, unatakiwa uje KMC, uje uchukue nafasi yangu kwa sababu mimi nimepata kazi sehemu nyingine, kwa hiyo natakiwa nikatumikie sehemu nyingine. Mwanzoni alichoniambia, kwa sababu sikuwahi kufikiria hata siku moja kama naweza kaja nikarudi kwenye mpira, kufanya kazi tena kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo nilipata ugumu, nilimkatalia kwanza, nikamwambia hapana, siko tayari.
Wakati unaendelea na kazi ya nyumba ni choo.
Yes, nikamwambia sipo tayari, siwezi kwa sababu nilikuwa naona kama ni kitu hiki kitu gani tena hiki, mbona sielewi.
Yaani kama mtego fulani hivi, niachie huku mambo yaharibike.
Yaani akanambia hapana, tumefanya vetting, tumeona wewe kidogo ndo unaweza ukafanya hii kazi, kwa sababu advantage kubwa ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa